Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumeachana na Mange Kimambi na sasa tuko na mdogo wake Mange Kimambi anajiita Hamisa Mobetto. Tumeachana na Mange Kimambi, sasa tuko na mdogo wake Mange Kimambi anajiita Hamisa Mobetto. Katika maonekano fulani hivi amazing kweli kweli, katika vazi lake la kitambaa safi amejistiri, mtoto wa watu, yuko safi, yuko anaonekana amependeza, kila kitu kiko mahala pake, anatembea kwa kunyata, kwa kudunda. Wanamuita twiga wa taifa. Wanamuita twiga wa taifa, mtu wa fashion. Cheza na Hamisa Mobetto wewe. Naona bwana, sasa ameposti hizo video, alafu hapa Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji za love, mama yake Mobetto akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema pia kwamba vitambaa unavyoposti tukiuliza dukani tunaambiwa vimeisha. Hamisa Mobetto akaja akasema karibu mpendwa, tumeshusha mzigo mpya, ila jitahidi uwahi. Akaja akasema haya, asante dada, dada kivutio. Kwa sababu kwamba sasa baby, unaona vilivyo vizuri na unique lazima viishe. Anasema maana ni hatari. Kwa sababu kwamba hatutaki viishe jamani. Vidode hapo. Anasema kwamba hutaki viisha jamani, unataka vidode hapo, uwai mapema kama leo nenda. Akaja akasema mimi anasema kwamba mimi nikishona kitambaa kama hicho, nguo kama hiyo, nitaonekana hivyo. So hapa anajiuliza kwamba yeye akishona, je, ataonekana hivyo kama ambavyo anaonekana Hamisa? Hapo ndipo inakuja kasheshe. Hapo ndipo inabaki kwa mtu mmoja mmoja. So huyu hapa ameuliza swali zuri sana kwamba wengi wanakurupukia, oh, bwana mimi nataka nguo kama hiyo. Je, utaonekana hivyo kama Hamisa Mobetto? Niwe tafuta mshono wako fulani hivi ambao utakupendeza kwa umbo lako. Unajua zile kila mmoja ametofautiana umbo. Hamisa Mobetto umbo lake kama unavyoliona limekatika fulani hivi, mtoto twiga twiga, kila kitu kiko mahala pake. Kwa hiyo unakuta mwingine vitu haviko mahala pake, titi liko miguuni, miguu iko kifuani, kwa hiyo unakuta ni taflan. Kwa hiyo unatakiwa pia ushone nguo ambayo inaendana na mwili wako, au sio? Yeah, huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba utazidi kuwa mzuri dadangu, maana umbo lako nalijua. Akaja akasema kwamba make sure na hapo ipo. Kwamba make sure na hapa ipo ndipo utapendeza zaidi. Kwa sababu kwamba inategemea kama umbo lako ni kama langu, baki kwenye vijora na sorry. Unaona bwana, so hapa anasema inategemeana, lakini kama umbo lako ni kama la huyo ambaye ameweza kutia comment, anasema eti baki kwenye vijora. Sasa kwamba make sure uwe umevimba nyuma kidogo ndio utaonekana kama Hamisa Mobetto. Yeye akaja akasema pia kwamba Hamisa ni pisi jamani, kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Sasa kwamba huu mshono ukipeleka kwa fundi Juma unakuwa kituko balaa, ushone Mobetto style tu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba safi sana ise Hamisa Mobetto leo kama nakuja ni wai maana du, anasema kwamba nisije kosa na hii. Kwa sababu kwamba hii nguo nitaipata wapi? Mimi niko Kenya, nitaipataje? Mwingine pia akaja akasema kivutio. Sasa kwamba kila siku watu mbalimbali wanapata wenza wao na wa maisha ya ndoa. Okay, kwa sababu kwamba love you Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri mzuri sana. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mobetto, hivi nikija kitambaa kama hicho ulichokivaa nitakipata kweli? Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema Hamisa Midola. Akaja akasema nimesikia raha mimi jamani. Akaja akasema kwamba huna mambo mabaya. Akaja akasema stunning girl, kwa sababu kwamba if you want it from Kenya, how can someone get them from Kenya? Yakaja akasema nyie, ila Hamisa bwana ni mzuri, umependeza sana Hamisa, mama Afrika. Bei gani hiyo nguo uliyovaa? Love you, kwamba I love the outfit baby mama. Pendeza sana Hamisa, you look so hot, yummy yummy. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba get that. Yakaja akasema Hamisa wewe ni wa moto, kwa sababu kwamba kahindi ketu kabongo. Yakaja akasema muda bado tutaongea tu. Yakaja akasema mrembo wa Tanzania nzima umependeza sana, mashallah.
Akaja akasema kwamba acheni wakaka wote waje kwangu. Huyu akaja akasema pia kwamba huko kwenu hakuna wizi eh? Kama upo nitafute nikupe solution. So huyu hapa anasema yeye kazi yake ni kutoa solution kuhusiana na wizi, kukomesha wizi. Yeye akaja akasema pia kwamba kama una mpenzi usiangalie status zangu. Okay. Yeye akaja akasema mashallah Hamisa Mobetto, you look so hot beautiful. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi Drake alishawahi kukutongoza wewe? Anasema kwamba ndio maana Rick Ross akaamua kukuunfollow, kwamba ndio maana Rick Ross akaamua kumuunfollow Drake, akaweka emoji ya kucheka. Pia akaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, happy birthday pia to me. So huyu hapa yeye anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini ndo hivyo anasema ni anampenda kwelikweli na kumkubali kwelikweli Hamisa Mobetto. Anampenda kwelikweli na kumkubali kwelikweli Hamisa Mobetto, mrembo fulani hivi ambaye watu wanamsifia sana Hamisa kwamba ni mtu ambaye hajui kujibishana na watu, hajui kuleta nongwa na watu, yeye yuko busy na biashara zake kama kawaida, anaupiga mwingi kwelikweli kwa upande wake. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba boda fulani hivi amazing sana Hamisa Mobetto, mimi nakukubali sana. Yeye akaja akasema du, unaniua sana wewe. Yeye akaja akasema Hamisa, naomba hii nguo please. Yeye akaja akasema mama, anasema wajua kupendeza for sure, huna baya Msingida wetu, hongera sana kwa kujituma na anasemaje huyo? Okay. Akasema kwamba nimependa sana mijitandio. Akaja akasema pia kwamba du, Hamisa Mobetto, mimi hapa sichoki kukuangalia Hamisa Mobetto wala kukupenda na ulivyo mzuri, hata ukivaa gunia unawaka, huna baya.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.